Karibu tena Uhondo TV, mimi naitwa Fadhili Komba. Karini Crispin mwenye umri wa miaka 3 ameuawa kikatili na baba yake wa kambo alitajwa kwa jina la Leonard Kishenya mwenye umri wa miaka 36, mkazi wa Katorerwa wilayani Misenyi. Anatuhumiwa kumkata kwa panga na kumtenganisha baadhi ya viungo vya mwili wake baada ya kuzuka ugomvi kati yake na mke wake aliyetajwa kwa jina la Domina Andrew mwenye umri wa miaka 30. Kamanda polisi mkoani humo, kamishna msaidizi Revocatus Malimi amesema Kishenya anatuhumiwa kufanya mauaji hayo usiku wa kuamkia jana. Na moja kwa moja huko Tabora, kamanda polisi mkoani humo Barnabas Mwakaluka amesema kufuatia kupokea taarifa ya watu wawili kujinyonga, mwaka huu wataanza msako kuwabaini wanaotaka kujinyonga. Amewakanya wanaotegemea kujinyonga kuwa tabia hizo zikome, kwani wao wataanza kufanya doria na kuwakamata kabla hawajajinyonga na kisha kuwapeleka mahakamani. Amesema tunaomba viongozi wa taasisi za kiroho wafanye doria za kiroho za kuzima matukio ya namna hiyo kwa kutoa nasaha, elimu na wataalamu wa afya waende kwa wagonjwa wenye matatizo ya akili wawape faraja kuwa bado wana nafasi ya kuwa na maisha bora. Amesema wakati mwingine tunapoteza wataalamu ambao wangesaidia nchi yetu. Tumepoteza walimu, wajasiriamali, labda hawa baada ya miaka miwili wangekuwa maprofesa au matajiri wa Afrika. Hizi ni update kutokea Uhondo TV, mimi naitwa Fadhili Komba.